Mambo vipi Tanzania? Kwa majina naitwa Latifa Mpangachuma, naishi Mbagala, Dar es Salaam, 88.5 Dar es Salaam. Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari DSJ. Pia nina ndoto za kuja kuwa mfanyakazi wa Clouds. Kutokana na hii tasnia ndio baadhi ya watangazaji ndio walonivutia mpaka kuingia kwenye hii tasnia. Kutokana na kuwa Mcloudsania kindakindaki na uwezo wa kumfahamu mtangazaji yoyote kutoka hapa mjengoni, na nipo tayari.
Mambo mrembo.
Poa.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Latifa Mpangachuma.
Una sauti nzuri.
Asante.
Wewe unasomea nini?
Nasomea uandishi wa habari.
Ah, kwa baadaye unataka kuja kuchukua nafasi za watu kwenye redio, si ndio? Tumtoe nani sasa pale redioni? Tumtoe nani?
Pale redioni? Pale redioni tumtoe
Ndio uingie wewe sasa ujue hapo.
Mwijaku.
Hapo unaingia wewe sasa, ndio? Si mchezo. Mimi nitakuwa nani pale?
Yaani
Yaani mimi naenda kama nani hapa?
hapa unaenda kama Kennedy the Remedy.
Sio kweli.
Ni kweli.
Hapana, umekosea, rudia tena. Mimi Kennedy kweli mimi?
Ya Kennedy.
Natoa kipindi cha jahazi wewe, naitwa Musa Huseni.
Hapana, sio kweli.
Eh?
Sio kweli.
Mzee wa kucontrol. Kweli?
Nakataa.
Ni kitu gani kinakufanya unajua mimi ndo mimi?
Kwa sababu sauti yako imezoeleka sana kwenye kipindi cha XXL. Kwa hiyo hata intro ukianzaga intro tu bila kujitambulisha, mimi nasema huyu mtu fulani kabisa.
Haiwezekani.
Kabisa kweli.
Kwa sauti yangu ndio ilivyo hivyo eti?
Kwa sababu kila mtu anakuwa na identity yake.
Basi acha.
Na wewe una identity yako pia, ambapo hata ukisimama sehemu ukijificha, kwa mfano labda unaongea tu mtu anajua huyu mtu fulani.
Si mchezo. Karibu soda basi mami. Hapa. Karibu sana Clouds FM, karibu Clouds TV, karibu kwenye familia ya Cloudsania, au sio? Hongera sana na nikutakie heri kwenye ndoto zako. Unataka kuja kuwa mtangazaji, all the best eh? Naoma kabisa.
Kennedy, we ni mtu wapi?
Mimi ni mtu wa Tanzania.
Yaani asili.
Asili yangu ni kaskazini Arusha.
Kaskazini.
Yes.
Mbali na entertainment, yani sehemu gani una fit nyingine?
Sehemu nyingine mimi nafiti kwenye masuala ya biashara.
Biashara.
Yeah.
Yaani katika utangazaji.
Katika utangazaji. Mimi pia ni producer.
Producer.
Yes, I produce.
Habari unaweza kufanya?
Habari ifuatayo ni habari kutokea Clouds TV. Mimi naitwa Kennedy the Remedy, karibu sana. Hiyo mimi naweza pia. Kwa sababu unajua wakati tunasoma chuo kwa ajili ya kujiandaa kuja kuwa wanahabari, tulipita almost kwenye kila stage. Kuandika, kuripoti, kusoma habari. Kwa hiyo tulifanya vitu vingi. So ile ni package ya kuwa mwanahabari. Mimi sikubezi kuwa kwamba nifanye habari, ndio nafanya entertainment pekee, lakini baadaye maisha yakaniturn, yakani adjust, nikawa nimebakia upande huu, na sio kwamba siwezi kusoma habari, lakini it's not so interest yangu wala sio hobby yangu.
Okay.
Ishawahi kutokea siku moja nikapiga habari kwenye redio moja huko nilipoanzia. Nimepiga show, nimemaliza saa 10 ile pap, inabidi ingie mtu wa habari, mtu wa habari hakika karatasi zipo. Bosi anakuangalia, maliza. Ikabidi nipige sanduku kwa kujiumauma na nini, lakini nilifanya. Yeah.
We Kennedy unachukia mtu aina gani?
Namchukia mtu ambaye anamuonyesha anamfanya mtu ajisikie hana thamani. Yaani mtu anayekushusha na nini nini. Hao sio watu ambao napenda kukaa nao meza moja. Ni hayo tu.
Yeah.
Haya, na wewe nikuulize, XXL unasikilizaga?
XXL, yeah, nasikizaga.
Bongo Flava unasikilizaga?
Bongo Flava, yeah.
Kitu gani unapenda kwenye Bongo Flava? Kitu gani unapenda kwenye Bongo Flava? Kitu gani unapenda XXL? Kitu gani upende XXL?
Kwenye Bongo Flava kwanza napenda jinsi the way inavyopanda, wasanii wachanga wanazidi kuja kila siku.
Lakini pia nisichopenda, kuna baadhi ya miziki inakuwa haileti maadili katika upande wa uimbaji, maneno, matamshi, lakini pia katika muonekano wa video, kwamba watu wanakuwa kwenye mavazi, hasa watoto wa kike anakuwa yani haina maadili tuseme.
Okay. Nice. Nikienda kwenye maadili tutakaa sana hapo.
Hapo
Tutakaa sana. Lakini kitu gani ambacho unakipenda? XXL au Bongo Flava?
Kwenye XXL kwanza napenda vibes, vibe, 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 vibe. Na vibe sana.
Okay.
Yaani kwa mfano hata mtu ukiwa na stress nasema nikisikiza XXL kidogo zinapungua nini, stories za hapa na pale.
Si ndio? Stress zinapungua nini? Umetisha, umetisha, umetisha. Sawa, tukaribisha siku moja kwenye XXL, ukipata nafasi pita.
Sawa.
Au sio?
Mimi niko free bro.
Umetisha mwanangu. Haina noma. Kwa nini unataka, unahisi atoke Mwijaku kae wewe pale?
Mwijaku
Unaweza uchawa wa Mwinja kama Mwinja?
ucha kwa upande wangu
Yule ndo chawa pekee, kwa taarifa yako, ndo chawa pekee mwenye ngoma.
unajua, ngoja niongee kitu kimoja.
Yaani ngoma ya kuimbwa wimbo. Okay, da, nasema ngoma fuka wacha tu dilema ehe.
Mwijaku kwanza kipindi anachokifanya ni kipindi cha kijamii. Siku zote kipindi anachofanya ni kipindi cha kijamii. Alafu sasa ukiachana na kipindi, kwa sababu watu unafuatiliwa katika kipindi, lakini pia nje ya hicho kipindi watu pia wanakufuatilia.
Wanakufuatilia.
Kwa hiyo naye vitu anavyofanya kwenye uchawa kuna watu wengine hawapendi, kwa hiyo inapelekea saa nyingine hata kuchukiwa katika nini.
Na kwenye kazi yake.
Mtu huyu Mwijaku mimi simsikilizi huyu, sijui nini na nini, yani kama ndio uchawa lakini apunguze nini liu makeke makeke yale.
Wewe unahisi kwa nini amekuwa maarufu sana?
Maarufu. Hiyo hiyo.
Yaani amekuwa na jina kubwa sana.
Hiyo hayo hayo mambo ya uchawa.
Hayo hayo. So inasaidia haisaidii?
Una yani tuseme kwa 50-50. Unasaidia kwa sababu kupitia huo uchawa ameweza kujuana na watu wengi. Lakini pia katika huo huo uchawa inapunguza upendo, au saa nyingine mtu saa nyingine anakupenda lakini kwa mambo unayofanya hayo saa nyingine mtu huyu naye.
Okay, sawa. Ukipata nafasi ya kukaa na Mwijaku one to one, ungemwambia nini?
Mwijaku ningemwambia kwamba yani ndio afanye, lakini sasa apunguze zile sifa nyingi, apunguze.
Sasa ndo vibe lake unajua.
Sasa hilo vibe ndio inamharibia hilo. Watu wengine wako huyu jamaa kanapitiliza sasa.
Kama napitiliza hivi. Lakini si wanasemaga huwezi kupendwa na kila mtu, wewe sio pesa. Sasa hiyo au huo usemi umekaa vipi?
Yeah. Huwezi kupendwa na kila mtu kweli. Kweli.
Kwa hiyo fresh tu, hata kuna watu ambao hawampendi lakini maisha yanaenda.
Lakini ndio watu wengine wanampenda, wengine wako hawampendi, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku maisha yake yanaenda.
Haya bwana, mimi nashukuru sana.
Asante, na mimi nashukuru.
Umetisha, umetisha mwanangu.
Yes.
Asikiza, huu ni Mcloudsania kabisa huu, kwa sababu unasikiliza radio mpaka unaweza kumfahamu mtu sauti hata akiwa humuoni.
Yeah.
We noma mwanangu, umetisha sana. And again, all the best. Au sio?
Nakubali sana bro.
Umetisha mwanangu.
Yaani nilikuwa naishi siku moja kama hivi nini story ya na event nyingi.
Basi nakukaribisha siku nyingine wewe fika, hata kama sio kwa ajili ya kupiga story kama hivi, njoo uone XXL tunavyofanya. Ijumaa au lini, siku yenye vibe, wewe njoo tu.
Sawa.
Au sio? Ukifika nini wao watakupokea.
Sawa poa.
Au sio? Poa poa.